Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kufunga na kuendelea na saum mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Takriban tunafika nusu ya mwezi wa Ramadhan. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakumbushana katika aya hii fupi hapa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutuamrisha kufunga na kutuelezea faida ya kufunga, kisha alituambia ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat. Mwezi wa Ramadhan ni siku za kuhesabika, ni siku za kuhesabika, bimaana ni siku kidogo sana. Ikiwa zinahesabika basi zina mwanzo na zina mwisho. Alulama rahmatullah alayhim watukumbusha katika aya hii fupi hapa lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea wazi kabisa, kutuambia kwamba mwezi wa Ramadhan ni siku kidogo sana, ni wakati mfupi sana. Wasema alulama rahmatullah alayhim, ayyamul ibadati qalilatun ma'dudatun wa zamanuha qasiratun mahduda. Wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni wakati mdogo sana, ni wakati mchache sana. Ikiwa wakati ni mdogo sana, ndugu yangu katika imani, je, swala kubwa kabisa hapa mimi na wewe, wakati huu mdogo tumeutumia katika faida gani? Na kitaka kujua kwamba wakati ni mdogo, siku ni kidogo, leo tuko tarehe 14, tumefika tarehe 14, na kabla ya wiki moja tulikuwa tukikumbushana mwezi wa Ramadhani unakaribia, mwezi wa Ramadhani unafika, tufanyeni bidii, tujiandae vizuri. Leo subhanallah tunazungumza mwezi wa Ramadhani umefika katikati, kumi la kwanza limekwisha, kumi la pili limeingia, linakwenda kumalizika pia. Ayyaman ma'dudat. Allah subhanahu wa ta'ala atuambie nyinyi Waislamu, hizi siku chache, wakati mdogo huu, wakati atakana Muislamu autumie katika faida, autumie katika mambo ya khair, mambo ya ibada, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo kuna baadhi ya Waislamu wanaofunga mpaka leo tarehe 14 bado hajawahi kuswali salatu tarawih. Mpaka leo tarehe 14 kuna baadhi ya Waislamu hawajasoma Qur'an, hawajaswali swala za usiku.
Hawajakaa kufanya dhikri kwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndugu yangu Muislam, wajua kwamba wakati ndiyo maisha yako? Waqtuka hayatuka wa waqtuka umruka, wakati wako ndiyo maisha yako. Ukichezea wakati wako unachezea maisha yako. Hii ndio sababu kubwa ndugu yangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha kwamba ni ayyaman ma'dudat. Wakati huu ni wakati mdogo sana, ni wakati ambao kwamba unapita haraka haraka, na kweli tunaona wakati unapita haraka haraka. Leo tukikutana tukusalimiana, jambo la kwanza subhanallah, mwezi wa Ramadhani unamalizika haraka haraka. Subhanallah, siku zimeenda, jana tulikuwa tarehe 1. Lakini swala kubwa ndugu yangu katika imani, jiulize, mimi nimetumia vipi wakati wangu katika siku hizi, ambayo ikiwa mwezi wa Ramadhan ni tarbia, ni malezi. Muislamu anapata mafundisho ya kutumia wakati wake na kuhifadhi wakati wake. Mmoja katika ulama salaf rahimahumullah jami'an, al-Imam Al-Hasan Al-Basri atuambia, inna Allaha ja'ala Ramadhana midhmaran li khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya mwezi wa Ramadhan midhmaran li khalqi, uwanja wa mashindano, uwanja mkubwa. Waislamu wanashindana katika uwanja huu. Mashindano haya ni mashindano gani ndugu yangu katika imani? Je, ni mashindano ya kucheza mpira, mashindano ya kukimbia mbio, mashindano ya kucheza keram, kucheza karata? La. Msikilize Sheikh anavyosema. Sheikh anasema yastabiquna fihi bitaatihi ila mardatihi. Waislamu wanashindana katika uwanja wa mwezi wa Ramadhan katika kufanya taa, kufanya ibada kwa wingi, ili wapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mashindano yanayoshindana hapa katika mwezi wa Ramadhan, kila mmoja yuko katika kufanya mambo ya khair, kufanya ibada kwa wingi, kusoma Qur'an kwa wingi, kuswali swala za usiku, kutoa sadaka, kusaidia maskini. Huu ndio musabaka ambao kwamba tunashindana katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu yangu katika iman, hebu jiangalie nafsi yako mpaka leo tarehe 14. Je, umesoma juzu ngapi katika Qur'an? Umesoma sura ngapi? Umemaliza misahafu mara ngapi? Umekamilisha mashafu ukamaliza kuanzia Al-Baqara mpaka surati An-Nas, ili ujue kweli kwamba mimi niko katika mashindano, mimi nashindana pia, sitaki kushindwa, siwezi niachwe nyuma. Yastabiquna fihi bitaatihi ila mardhati. Waislamu wanashindana katika mwezi wa Ramadhan katika kufanya mambo ya khairi, kufanya mambo ya ibada kwa wingi, ili wapate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema fasabaqa qaumun fafazu, basi kuna wale waliofanya bidii katika mashindano wakatumia wakati wao katika mambo ya khairi, fafazu, wakashinda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakapata ushindi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakhallafa aqwamun fakhabu, na kuna wale ambao waliobaki nyuma wakashindwa kushindana katika mambo ya khairi, wao ni kulala tu mchana, hakuna ibada, hakuna kusoma Qurani, na usiku wanakesha katika mambo ya upuzi, katika michezo. Wengine wacheza keram, wengine wacheza karata, wengine wanaangalia masimu, wamekaa kucheza games katika masimu, wengine wanaangalia mipira, wamekaa mbele ya TV masaa na masaa. Fakhabu wa khasiru, wakapata hasara kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna hasara kubwa ndugu yangu Muislam kushinda hasara ya wakati.
Wakati ukipoteza wakati wako basi umepata hasara kubwa kushinda kupoteza pesa. Pesa unaweza kufanya biashara ukapata faida, ukapata hasara, ukaregesha tena baadaye pesa zile, lakini wakati ukipita huwezi ukaregesha nyuma. Na wakati ukimalizika umri wako umekwisha. Kila ukipoteza saa moja katika maisha yako basi unakurubia katika kabr, unakwenda kaburini zaidi. Kila saa likipotea unasonga mbele kaburini kwa saa moja. Je, ndugu yangu Muislam, umekaa chini ukafikiria ayaman ma'dudat, siku hizi kidogo, wakati mdogo huu, je, umeshindana katika kufanya mambo ya khair? Falyatanafasil mutanafisun, Allah atuambia washindane wale wenye kushindana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Iwe itakuwa ni kawaida yako baada ya Ramadhan, basi unaendelea kuhifadhi wakati wako vizuri, kutumia wakati wako katika mambo ya khair, mambo ambayo kwamba yatakujazia akaunti yako ya kesho akhira, hisabu yako ya kesho akhira itakuwa itapanda zaidi. Lakini maalasafi shadid, sisi tumeghafilika sana, tumeghafilika mpaka sasa. Baadhi yetu hata pengine kusoma Qur'ani hawajasoma. Ramadhani imeingia na Ramadhani inakwisha, wengine hata kusoma Qur'ani hawajasoma. La haula wala quwwata illa billah. Wengine hata kuswali salatu tarawih bado hawajaswali. Sema nitaswali kesho, nitaswali kesho, kesho kesho, mara kishtuka ishakwisha. Mmoja katika ulama salaf anasema, Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullah alayhi atukumbusha umuhimu wa wakati katika mwezi wa Ramadhan. Asema, ala inna shahrakum qad akhadha fi an-naqs fazidu antum fil amal. E Muislamu, jua mwezi wenu wa Ramadhan umeanza kupungua sasa, unapungua. Mwezi wa Ramadhan qad akhadha fi an-naqsi, unaanza kupungua sasa, hakuna tena kuzidi hisabu. Pale tarehe moja tukisema kuna siku 29 bado, siku nyingi. Lakini sasa siku zinapungua. 15 tutakwenda 14, 12, mara itabakia 10, 10 la mwisho. Mara 10 la mwisho tutaanza kuhesabu 9, 8, 7, tukifika tumefika 0, mwezi umekwisha. Sheikh anasema fazidu antum fil amal, basi nyinyi muzidishe mwezi wa Ramadhan kwa kufanya mambo ya khair, muzidishe ile hisabu. Mwezi wapungua, wewe unazidisha kwa kufanya mambo ya khair. Kila dakika yako moja unakuwa katika mambo ya khair. Unahakikisha dakika yangu moja hii nimefanya dhikri, nimepata faida milioni 1 mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ile dakika moja maisha yako. Fazidu antum fil amal, fanyeni bidii muzidishe katika kufanya mambo ya khairi kwa wingi, ndugu zangu katika iman. Fakaannakum bihi waqad insaraf, hivi mnavyoona kwamba mwezi wa Ramadhani ushamalizika, ni kama ushamalizika sasa, hakuna tena Ramadhani. Ni siku mbili chache tutakuwa tunapeana mikono ya siku ya Eid. Ramadhani ishakwisha, qad insaraf, Ramadhani imekwisha. Chukulia kwamba mimi sasa, ndugu yangu Muislam, zile siku ambazo zimepita pengine nilikuwa mvivu, nilighafilika, sikufanya ibada, basi patiliza siku hizi ambazo zimebaki. Zidu antum fil amal, fanya bidii uzidishe ili ulipize zile siku ambazo zimekupita katika maisha yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Siku zinapita haraka haraka, siku zinakwisha, umri unakwenda, maisha yako yanamalizika. Wewe kuliko uzidishe kwa ibada ndio unapunguza, kuliko uzidishe hesabu yako ya maisha yako. Kila dakika ikienda unazidisha kwa ibada, kwa mambo ya khairi, kwa dhikri, ili hisabu yako, akaunti yako ya kesho ijaye ukienda mbele Allah subhanahu wa ta'ala, upate yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia yale mazuri. Fakullu shahrin fa'asa an yakuna minhu khalafun wa amma shahru ramadhana famin aina lakum minhu khalaf. Sheikh asema kila miezi mingine unaweza kupata mwezi mwingine badala yake, lakini mwezi wa Ramadhani hauna badala. Mwezi wa Ramadhani ukimalizika ndio shakwisha, hakuna Ramadhani nyingine mpaka baada ya miezi 11, mpaka mwakani. Na hujui mwakani kama utaishi, wakati wako bado kuishi katika dunia hii. Hiyo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tufanyeni bidii. Mwezi wa Ramadhan unakwenda haraka kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambazo zinapita haraka haraka, ni wakati mdogo sana, wakati mchache sana. Usighafilike ndugu yangu katika iman, utakuja kujuta baadaye. Utajuta, siku zimekwisha, Ramadhani imemalizika na wewe hukufanya amali yote ya kheri mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in adrakahu ramadhanu au dakhala alayhi ramadhanu thumma insalakh qabla an yughfara lah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepata hasara kubwa, amepata hasara kubwa Muislamu ambaye atafikiwa na mwezi wa Ramadhan akiwa mzima na afya na wakati mzuri, thumma nsalakha qabla an yughfara lahu, kisha mwezi wa Ramadhan umalizike na asipate faida ya msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asisamehewe na Mwenyezi Mungu, asipate ule msamaha aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani hasa huwezi ukapata katika miezi mingine, ndugu yangu Muislamu. Raghima anfu mri'in, huyu amepata hasara kubwa, hasara ambayo haina mfano kabisa. Wadhālika huwa al-khusranu al-mubin, na hiyo ndio hasara kubwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, khasira dunya wal akhirah, amepata hasara hapa duniani na kesho akhira mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kuna umuhimu mkubwa kabisa mimi na wewe kukaa chini, kila mmoja achukue kalamu na karatasi, angalie wakati wake kuanzia asubuhi mpaka jioni amefaidika katika mambo ya khair. Ile dakika moja inayopita atakana uiandike, nimefanya dhikri mara ngapi, nimemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara ngapi. Ile dakika moja inayopita katika wakati wako, maisha yako, itakana uijue. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, fanyeni hisabu nafsi zenu kabla hamujafanywa hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama, siku hiyo hisabu itakuwa hisabu nzito kabisa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwezi wa Ramadhani aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat. Ndugu yangu katika iman, kuwa na fikra, kuwa na ufahamu kwamba wewe unaishi katika lahdhat, zile dakika ambazo kwamba za mwisho mwisho za mwezi wa Ramadhani, mwisho kabisa. Itakana ufanye bidii, ufanye bidii kabisa, useme mimi sasa wakati wangu uliobaki wa Ramadhan sitaki mchezo tena, sitaki mtu aje anishughulishe kwa mazungumzo ambayo kwamba hayana faida. Utaona leo vijana wa Kiislamu wanakaa kuzungumza, wanazungumza maneno ya mipira, mashindano ya mipira, saa moja saa mbili wao wanazungumza tu, timu fulani ilishinda, wale walifanya hivi, referee alikosea pale, maneno ya upuzi, maneno ambayo kwamba kumaliza wakati wao na maisha yao. Lakini hawajui maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Asema salawatullahi wasalamu alayhi, azungumzia hali yetu sisi ya leo, Waislamu wa leo.
Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili kubwa, neema mbili kubwa watu wengi wameghafilika nazo, wamepata hasara kubwa. Alghabnu huwa alkhasara. Ghabnu manake ni kupata hasara katika biashara. Na hapa Mtume Muhammad sallam anazungumza kulingana na ufahamu wetu. Sisi wanadamu mara nyingi tunaishi maisha ya faida na hasara, faida na hasara. Sasa neema hizi mbili watu wengi wanapata hasara kubwa, ndugu yangu katika imani. Hebu sikiliza vizuri neema hizi kubwa, kisha ujiangalie nawe, je, mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenipatia neema hizi kubwa? Asema neema ya kwanza as-sihha, as-sihhatu. Neema ya pili al-faraghu. As-sihha, afya. Neema ya afya ndugu yangu katika imani, neema ya uzima. Hii ni neema kubwa katika maisha yako ndugu yangu katika imani. Neema hii ni wachache ambao kwamba wanaoithamini, ni wachache wanaofaidika na neema tusiha, neema ya afya na uzima. Wengi wetu tunaitezea neema hii, tunaichezea kabisa. Utamwona Muislamu Allah akampatia neema ya afya, uzima, lakini anakwenda kuvuta sigara, anavuta sigara, anachezea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaharibu ile neema ya afya aliyompatia Allah subhanahu wa ta'ala, anavuta sigara, afya anabadilisha inakuwa ni ugonjwa sasa, anakwenda kula miraa, ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala anapata hasara ndani yake, anakula chakula cha haram. Aina ni'matu siha ya Abdullah, iko wapi neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Neema kubwa hii, lau wataka kuijua neema hii faida yake, basi tembelea hospitali hapa, enda hapa hospitali ukaangalia wale wagonjwa pale, utaona wengine wako juu ya vitanda, wengine wanaingizwa chakula kupitia mipira, wengine kupitia sindano. Uone kwamba hii ni neema Allah amekupatia, lakini wewe unachezea neema hii. Utakuja kuikumbuka ile siku ukikosa hii neema. Wa ni'matu thaniya ni'matul faragh, neema ya wakati. Ndugu zangu katika imani, wakati ni neema kubwa. Hakuna neema kubwa kushinda neema hii wakati, kwa sababu wakati ndio umri wako, ndio maisha yako. Na wengi kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maghbunun fiha, watu wanapata hasara katika neema ya wakati, kutumia wakati huu uliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mambo ya kheri, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya faida yako. Sisi leo tumeghafilika sana, kila mmoja anajifahamu nafsi yake, kila mmoja anajua mimi kwa siku napoteza masaa mangapi katika mambo ya upuzi, mambo ya kuzungumza, kusengenya watu, kuwazungumza watu wengine, mambo ya michezo, kukaa na simu una chati tu saa moja, masaa mawili uko katika chati peke yake. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia maisha yetu ya leo, utaona kila mmoja anapoteza wakati wake. Ukiangalia familia nyumbani leo, subhanallah, kila mmoja ndani ya familia yuko na simu yake, baba na simu yake, mama na simu yake, watoto wamepewa tabu zao wanacheza, kila mmoja yuko busy. Je, wakati ule unatumika katika mambo ya ibada, mambo ya taa, mambo ya khairi? La, ni mambo ya upuzi tu. Masaa yanapita, masaa yanamalizika, umri unamalizika. Nasaha ya mwisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia hadithi sahihi, ightanim khamsan qabla khamsin, ightanim khamsan qabla khamsin. Ewe Muislamu, fanya bidii ufaidike na mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano mengine ambayo kwamba yatakufunga wewe usiweze kufanya mambo matano. Khamsan qabla khamsin, fanya bidii haya mambo matano yafanyie bidii sana.
Leo tutataja mambo mawili peke yake ambayo tunazungumza katika maudhui yetu ya leo. Jambo la kwanza ni sihhatuka qabla maradhika. Tumia afya yako kabla hujafikiwa na maradhi. Tumia afya yako, uzima wako katika mambo ya khair, katika ibada, ataqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala, ukaribu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kusimama kuswali swala za usiku, tahajjud, pale watu wamelala, wanasu niyam, na watu wamelala, wewe umesimama, afya uko sawa, alhamdulillah, kabla hujafikiwa na maradhi. Ukifikiwa na maradhi utaanza kusikia sasa naumwa na miguu, naumwa na mgongo, nasikia pumzi, pressure iko juu, sukari iko juu. Subhanallah. Na wewe ulipoteza ile siha aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaanza kujuta, afya imekwenda, Allah ameondosha afya yake, ule mtihani aliyokupatia ameondosha. Sasa ndio unaanza kujuta majuto makubwa kabisa. Laitani, laitani, laitani fa'altu kadha, laitani fa'altu kadha. Leo ningefanya bidii nikasimama kusali sala za usiku, nikakaa kusoma Qurani kwa wingi, nikafanya dhikri usiku, lakini siha imekwenda, imekwisha. Na mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani, leo utaona mtihani ya maradhi yamezidi. Maradhi yamezidi katika wakati wetu huu, utasikia kila mmoja ana maradhi, mwingine sukari, mwingine pressure, mwingine subhanallah, nasalullah al-afwa wal-afia. Ni mtihani mikubwa. Jambo la pili tukimalizia, ightanim waqtaka wa faraghaka qabla shughlika. Ndugu yangu Muislam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia, anakupa nasaha muhimu, tumia wakati wako na nafasi yako katika maisha yako kabla hujashughulishwa, kabla hujafikiwa na mambo ya kushughulisha, uwe sasa huna tena wakati. Na subhanallah, leo utasikia baadhi yetu tunazungumza maneno haya, kila jambo wewe uko busy bwana, busy busy bwana, mimi ni busy busy busy, imeshia kwa busy, kwa sababu hatutumii wakati wetu katika mambo ya khair, hatutumii wakati wetu kwa mambo anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqtuka qabla shughlika, wakati ndugu yangu katika imani muhimu sana katika maisha yetu. Huu wakati huu ambao tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa ndugu yangu katika imani. Lau Muislamu atakaa chini afikirie, basi anaona hakuna neema kubwa kushinda neema ya wakati, kwa sababu wakati ndio kila kitu katika maisha yako. Biashara zako huwezi fanya mpaka una wakati, ibada huwezi fanya mpaka una wakati, kusoma huwezi kusoma mpaka una wakati. Kwa hivyo wakati ndio asli, asas ya maisha ya mwanadamu. Iqtanim waqtaka qabla shughlika, fanya bidii ndugu yangu Muislam, utumie wakati wako kabla hujafikiwa na mambo ya kushughulisha katika ulimwengu huu, ukasahau mengi ambayo kwamba ungefanya bidii ukajaza akaunti yako ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaman ma'dudati, ndugu zangu katika iman, tusisahau mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao siku kidogo, wakati mdogo, masaa machache na kwenda kumalizika. Basi kila mara tukumbushane, kila mara tuweze kufanya bidii sisi na familia zetu na watoto wetu, tuangalie yale muhimu ambayo yatatusaidia sisi siku ya akhira mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.